Naam, asante sana, karibu katika matangazo haya hapa ya jioni mpenzi mtazamaji, na jioni hii hapa tunaanzia pale Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imesema kuwa ina ushahidi kuwa wanajeshi wa Korea Kaskazini wako nchini Urusi. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin amethibitisha kuwa upande wa Marekani una ushahidi wa kutosha kabisa kuwepo kwa wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi. Hapo awali, huduma za kijasusi za Korea Kusini zilichapisha picha za satelaiti ambazo kwa maoni yao zimethibitisha kwamba wanajeshi wa Korea Kaskazini tayari wamewasili katika vitengo vya Urusi katika mashariki ya mbali kabisa hivi karibuni na wanaweza kutumwa vitani huko Ukraini. Rais wa Ukraini pia alisema hayo. Korea Kusini imesema kuwa DPRK tayari imeanza kutuma wanajeshi vitani nchini Ukraini. Kinachojulikana kwamba mkuu wa Pentagoni amesisitiza kuwa hana habari kuhusu ni kazi gani jeshi la Korea Kaskazini linapaswa kufanya huko. Kuna ushahidi kwamba kuna wanajeshi wa Korea Kaskazini nchini Urusi, waziri huyo amewaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake Roma nchini Italia. Wanafanya nini huko sisi hatulijui na tunahitaji kupata undani wao kwa hayo yote. Hapo awali gazeti la Marekani la Wall Street liliripoti kuwa Moscow pamoja na Beijing wamekubali kutuma takribani wanajeshi 1100 wa Korea Kaskazini katika nchi hiyo ya Urusi ambapo watapata uzoefu wa kivita na halisia. Kulingana na chapisho hilo, wakati wanajeshi hao katika umbali wa wastani wa mbele kabisa ambao wanapokea habari kuhusu vifaa pamoja na mbinu na mwenendo wa vita vya kisasa pamoja na droni. Viongozi bado hawajatoa maoni kuhusu ripoti ya jarida hilo la Wall Street. Na mpenzi mtazamaji, Ufaransa imesema kwamba inapeleka ndege tatu za Mirage 2000/5 kupelekwa Ukraini mapema mwaka ujao. Jarida la Ufaransa limeripoti na likinukuu vyanzo vyake kwamba Paris itatuma Ukraini ndege tatu za Mirage 2000/5 katika robo ya kwanza ya mwaka wa 2025. Na inajulikana katika msimu huu wa joto kwamba Ufaransa iliamua kuwapa wanajeshi wa Ukraini ndege za Mirage 200/5. Mamlaka ya Ufaransa baadaye imesema kwamba ndege hizo zitawasilishwa katika nusu ya kwanza ya mwaka wa 2025, lakini idadi yao haikuwa imeripotiwa hapo awali. Kulingana na shirika hilo, wanasema ndege hizo zitabeba makombora ya cruise ya Spad 2 pamoja na risasi za AASM ambazo zilizoongozwa na kufanyiwa kazi kabisa kwa usahihi. Hayo yakiwa yanaendelea kule nchini Ufaransa, twende tukaangalie ambayo yanaendelea pale Gaza, ambapo tunaambiwa kwamba kampeni ya chanjo ya polio imeahirishwa Gaza kutokana na mashambulizi ya Israeli. Shirika la Afya Duniani limetangaza kuahirisha kwa awamu ya mwisho ya kampeni ya chanjo ya polio kaskazini mwa Gaza ambayo inapaswa kuanza siku ya kesho kutokana na mashambulizi makubwa ya makombora. Shirikisho hilo la kimataifa lilisema katika taarifa yake kuhusiana na suala hilo kwamba hali ya sasa inafanya kuwa ni vigumu kabisa kwa familia kuwapa watoto chanjo hiyo. Shirika la Afya Ulimwenguni pia limesema ni kuahirishwa huku kumesababishwa na kuongezeka kwa ghasia, mashambulizi makali ya makombora, amri za kuamrishwa watu wengi kuhama hapa na kwenda kule, na kutokuwepo kwa mapatano ya kibinadamu katika maeneo mengi ya kaskazini katika ukanda huo wa Gaza. Kampeni ya pili ya chanjo ilianza mwezi wa Oktoba 14 katikati mwa Gaza, ukilenga takribani watoto 590,000 walio chini ya amri au walio chini ya umri wa miaka 10 katika ukanda huo wa Gaza. Mpenzi mtazamaji, tutoke huko moja kwa moja twende tukaangalia ambacho kinaendelea pale Ujerumani, ambapo tunaambiwa kwamba ulinzi London pamoja na Berlin kusaini makubaliano ambayo hawajawahi kushuhudiwa. Ujerumani pamoja na Uingereza leo hii zimetia saini mkataba wa ulinzi ambao hujawahi kushuhudiwa. Ushirikiano huo umeitwa ni makubaliano ya Terrace House. Ni wazi kwamba ushirikiano huo, anakuambia, unakusudiwa kukabiliana na uchokozi ambao unakuwa ni wa Urusi hasa hasa. Wanasema misingi ya ushirikiano huu wa kihistoria utaweza kutumika katika kituo cha anga cha Scotland kutoka ambapo ndege za kijeshi za Ujerumani zitakuwa na jukumu la kuwinda manowari za Kirusi, hasa kulinda nyaya pamoja na manowari ambazo zinalengwa kwa hujuma.
Nchi hizo mbili pia zimeshirikiana katika uwanja wa magari ya kivita pamoja na ndege zisizo na rubani na watengenezaji wa vyombo vya marini. Nambari moja katika taasisi ya silaha nchini Ujerumani pia itafungua kiwanda huko Uingereza na cha kwanza kabisa kutengeneza bunduki za kivita nchini humo katika kipindi cha miaka 10. Tutoke huko pia basi turudi katika upande wetu huu katika bara letu la Afrika, na moja kwa moja tunakwenda paka Kongo ambapo tunaambia kwamba M23 anakuambia wanapambana na wazalendo kudhibiti mji wa Kalembe. Kwa siku 5 mfululizo, waasi wa M23 pamoja na makundi ya vijana wazalendo ambao wanaungwa mkono na serikali ya Kongo wanapigania udhibiti wa mji muhimu wa Kalembe katika wilaya ya Walikale. Wanasema mji huo ambao umetangazwa kukombolewa hapo siku ya jana na makundi ya vijana hao wazalendo baada ya siku moja kuchukuliwa na M23, sasa ni kitovu cha mapigano kati ya pande zote mbili kulingana na vyanzo vya ndani. Siku ya leo Jumatano, wapiganaji wa kundi la M23 wamezidisha mashambulizi yao katika mji huo. Tangu mapema alfajiri ya leo, wapiganaji wa kundi la M23 walizishambulia kwa mizinga ngome za vijana ambao wanajiita wazalendo katikati mwa mji huo wa Kalembe. Taarifa zinasema kuwa wapiganaji wa makundi hayo ya vijana ambao wanaungwa mkono na jeshi la serikali la Kongo wanakwambia wamejikuta wamezingirwa na waasi wa M23 na ghafla wakaanza kurushiana mabomu. Hata hivyo, anakwambia mashirika ya kiraia ambayo yamethibitisha mapigano hayo wanasema yameendelea mpaka jioni hii. Na tunaambiwa kwamba Kalembe ni mji muhimu sana wenye makazi ya watu takriban 40,000 ambao wanapatikana katika eneo la Masisi na Walikale ambapo M23 ambao wanapigania kuingia hapo. Wanakuambia hapo majuzi jeshi la serikali la Kongo kupitia katika msemaji wake Ekande walitangaza udhibiti wa Kalembe na vikosi vya wazalendo siku moja tu baada ya M23 kuchukua udhibiti katika mji huo. Ongezeko la machafuko katika mji huo limewatia wasiwasi mkubwa raia pamoja na wanasiasa katika mkoa wa Kivu Kaskazini ambao wametaka uwajibikaji wa serikali ya Kongo katika vita vya hivi karibuni. Wanasema mji huo ambao unatoa ufikiaji rahisi kabisa katika wilaya ya Kalikawe, eneo lenye utajiri mkubwa wa madini na ambapo kuna migodi mikubwa ya dhahabu ambayo iko chini ya udhibiti wa jeshi tiifu la serikali. Mapigano hayo mapya yanaendelea kukwamisha mchakato wa kusitisha mapigano katika eneo hilo kama ilivyotakiwa na viongozi katika ukanda mwanzoni mwa mwezi wa Agosti chini ya mpatanishi nchi ya Angola.